Mzozo wa kibiashara baina ya mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umesababisha wafanyabiashara kuitaka jumuiya hiyo kuweka vikwazo dhidi ya nchi zitakazokiuka mkataba wa Afrika Mashariki. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Leo unaitwa Mary Mgawe, utakuwa nami katika matangazo haya dakika 30. Tunaanza na taarifa kwamba mzozo wa kibiashara baina ya mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umesababisha wafanyabiashara kuitaka jumuiya hiyo kuweka vikwazo dhidi ya nchi zitakazokiuka mkataba wa Afrika Mashariki. Wanasema kuwa maamuzi ya kisiasa yanapochukuliwa kama vile kufunga mipaka baina ya mataifa wanachama yanaathiri sekta ya biashara kwa kiwango kikubwa sana. Sadam Mobale anaripoti kamili kutoka Kampala.
Wafanyabiashara na wawekezaji katika kanda ya Afrika Mashariki wanataka mkataba wa Afrika Mashariki uchukue hatua dhidi ya nchi yoyote mwanachama ambayo inakiuka mkataba wa Afrika Mashariki. Hii inafuatia mfululizo wa migogoro ya kibiashara miongoni mwa mataifa wanachama, ambapo hivi karibuni Burundi ilifunga mpaka wake na Rwanda, Tanzania kupiga marufuku ndege za Kenya kutumia anga yake, ikiwa ni kulipiza kisasi kwa Kenya kunyima haki shirika la ndege la Tanzania Air kuendesha safari za mizigo nchini humo, hali ambayo wafanyabiashara wanasema maamuzi haya hufanywa bila ya onyo au kuwahusisha wao, jambo ambalo huleta hasara na kuathiri mtiririko wa biashara.
So the tribunals that have been established, they should start working.
Mahakama ambazo zimeanzishwa kufanya kazi, tunahimiza pawepo mawasiliano baina ya mataifa na washirikiane. Na kwa mfano, taifa linaweza kuorodhesha bidhaa ambazo wanaona hazipatikani katika nchi husika, lakini wanaamka tu asubuhi na kusema kuanzia kesho hakuna bidhaa kutoka nchi hii inapaswa kuingia, na unakuta wafanyabiashara wamehamisha bidhaa kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo tunahimiza nchi kabla ya kuchukua uamuzi kama huu watujulishe kabla ya kwamba kuna tatizo na bidhaa fulani, na tatizo hilo lisiposhughulikiwa, hiyo bidhaa haitokubaliwa nchini humo.
Wakati wa kongamano la siku tatu la wawekezaji wa Afrika Mashariki lililofanyika kutoka tarehe 15 hadi tarehe 17 Januari jijini Kampala, Uganda, Rais Museveni, ambaye ujumbe wake ulisomwa na makamu wa Rais Jessica Alupo.
The African continent is full of natural resources.
Bara la Afrika lina mali asili kamili ambayo inatoa uwezekano wa ustawi. Tukitumia teknolojia pamoja na uvumbuzi, rasilimali hii inapaswa kutumika kuzalisha bidhaa za thamani kubwa ambazo tunaagiza kutoka nchi za magharibi na mashariki ya mbali. Hii inaweza pia kuongeza biashara kutoka asilimia 14.4 ya jumla ya mauzo ya Afrika hadi asilimia 50, na hivyo hili litachangia katika kubadilisha maisha ya watu wetu kwa kasi zaidi.
Ili kutatua migogoro ya kibiashara miongoni mwa taifa wanachama, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipitisha sheria za vikwazo vya kutotoza ushuru na kuendeleza biashara miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki ambazo ni pamoja na eneo huria la biashara ya bara la Afrika kuhusu uondoaji wa vikwazo vya kibiashara na sheria ya Afrika Mashariki kuondoa vikwazo vya biashara ya mwaka 2017. Hata hivyo, licha ya sheria hizi kutungwa, nchi za wanachama bado hazitekelezi sheria hizi kikamilifu, na hii bado inaathiri biashara ya ukanda. Sanjeru Gani ni mwanabiashara kutoka Tanzania.
Kuna zile policies na frameworks kweli hizo zinatakiwa ziwe na ushirikiano zaidi. Tumeona kuna vitu vya taxes, kuna vitu vya customs, kuna vitu vya labor movement. Sasa hizi biashara kubwa za EACOP, tunayo mafuta, kuna ile ya gesi huku Tanzania, kuna biashara ya Kenya, kuna Rwanda. Sasa tusipoyatatua hayo mambo ya policy, tutaendelea kusumbuana. Kuna utaratibu nyingi za documents chungu nzima ambazo zinahitajika huku, zinahitajika huku, zinahitajika huku. Tumesema kwamba kama bidhaa inatokea Tanzania au inatokea Mombasa, kwa nini kila kitu kikaguliwe kila nchi? Kwa nini tusikubaliane nchi moja ikikagua tuwe na ile trust, maana ujadiliano iwe na trust mkubwa.
Uhasibu wa uagizaji wa mauzo ya nje katika mataifa ya Afrika Mashariki uliongezeka kutoka asilimia 13 mwaka wa 2019 kwa thamani ya dola bilioni 7.1 hadi asilimia 15 mwaka 2021 kwa thamani ya dola bilioni 9.5. Kufikia Septemba mwaka 2022, thamani ya biashara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Ilirekodiwa kuwa bilioni 10.17, inayowakilisha asilimia 20 ya biashara ya ndani kwa biashara ya kimataifa. Sadamu Bale, Sauti ya Amerika, Kampala.
Donald Trump ataendelea kubaki katika orodha ya wagombea urais wa Marekani kupitia chama cha Republican katika jimbo la Washington. Hayo yanajiri baada ya jaji wa mahakama kukataa jana juhudi za karibuni kabisa za kumwondoa katika nafasi ya kuwania tena urais kutokana na juhudi zake za kutaka kubadilisha matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2020. Jaji aligundua kwamba waziri wa mambo ya ndani wa jimbo la Washington alifanya kazi yake kwa uhakika kwa kuwakubali wagombea akiwemo Trump. Kama ilivyo katika majimbo mengine, wapiga kura walifungua kesi wakihoji kwamba Trump hastahili kugombea tena urais kutokana na vitendo vyake vya Januari 6 mwaka 2021 alipotoa hotuba yake kabla ya kundi la wafuasi wake kuvamia bunge. Katiba ya Marekani katika kifungu namba 14 kinapinga mtu yeyote anayejihusisha na uasi kushikilia wadhifa wa umma. Malalamiko kama hayo yametolewa katika dazani za majimbo, lakini ni Colorado pekee na Maine ndio walioondoa Trump katika orodha ya kugombea. Na wizara ya mambo ya nje ya Marekani jana Alhamisi imeshinikiza kuundwa taifa la Palestina. Msemaji wa wizara hiyo Matthew Miller amesema Israel inayo fursa wakati huu, wakati nchi katika kanda ziko tayari kuhakikisha kupatikana usalama kwa Tel Aviv. Lakini hakuna njia ya kutatua changamoto zao za muda mrefu za usalama wa kudumu na hakuna njia ya kutatua changamoto za muda mfupi za kujenga Gaza na kuunda serikali Gaza na kuweka usalama kwa ajili ya Gaza bila ya kuwa na taifa la Palestina. Miller alikuwa akizungumza baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuiambia Washington anapinga kuundwa kwa taifa la Palestina bila ya kuwepo na uhakika kwa usalama wa Israel. Matamshi haya ya mwisho yameonyesha kwamba serikali ya Netanyahu haikubaliani na Washington ambayo ni mshirika wake mkubwa. Wiki iliyopita waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwasilisha rasimu ya makubaliano kwa Israel kwamba majirani wake Waislamu watasaidia kuijenga Gaza baada ya vita kama Israel itakuwa na nia ya dhati ya kuundwa taifa la Palestina. Na milio ya risasi imesikika katika mitaa ya mji mkuu ya Haiti jana Alhamisi, wakati mji huo wa Port-au-Prince unaingia katika hali ya watu kutoweza kutoka nje kutokana na kuongezeka kwa mashambulio ya bunduki yanayofanywa na magenge ya uhalifu. Wakati baadhi ya wananchi walilazimika kubaki ndani, wengine walionekana katika mitaa wakikimbia na vitu vyao walivyovishikilia mikononi. Mmoja aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba hana mahali pa kwenda wakati genge la watu wenye silaha walipovamia nyumba yake. Mashahidi wameiambia Reuters mitaa ilizuiwa na matairi yaliyochomwa pamoja na mawe, hatua iliyosababisha moshi mkubwa kutanda. Ghasia zimeenea kwa mwezi kadhaa wakati makundi hayo yakigombea kupata madaraka na kujaribu kutoa shinikizo kwa waziri mkuu wa mpito Ariel Henry kabla ya makubaliano yake ya kisiasa ya utawala kuisha muda wake Februari 7. Hadi sasa hakuna tarehe yoyote iliyopangwa kufanyika uchaguzi mkuu. Hata hivyo, polisi haijajibu lolote wakati ilipoulizwa kutoa maelezo kuhusu ghasia hizo. Maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Malawi wamejiunga na maaskofu wengine wa Kiafrika wakikaidi tangazo la karibuni la Vatican kuhusu kutoa baraka kwa mahusiano ya watu wapenzi wa jinsia moja. Mwandishi Chimwene Padatha anaripoti kutoka Lilongwe. Patrick Nduwimana anasoma taarifa yake.
Malawi ni nchi yenye Wakristo wengi ambao ni waumini wa kanisa Katoliki ambao ni kiasi cha asilimia 20 ya jamii ya Kikristo kwa mujibu wa kituo cha hesabu ya watu cha mwaka 2018. Wakatoliki wengi ukiwemo uongozi wa kanisa Katoliki wanasema wanajitahidi kufuatilia tangazo la katikati ya mwezi Disemba lilitolewa na Vatican kuwaruhusu makasisi kubariki mahusiano ya jinsia moja. Mchungaji Valeriano Mtseka, katibu mkuu wa Episcopal Conference nchini Malawi, ambaye anajumuisha maaskofu wa Wakatoliki nchini humo, amesema makanisa kwa sasa bado yanapinga kubariki mahusiano ya jinsia moja.
We have moral values.
Tunayo maadili ya kulinda na maadili ya kitamaduni pia ambayo yanakwenda sambamba na mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo si swala la kutobadilika, kwanza ni la kiasili. Kwa hiyo inaweza kuchukuliwa kama ni sawa au inaweza isionekane kuwa ni sawa. Kwa hiyo tumechagua kutolichukua hilo moja kwa moja kwamba tubariki mahusiano ya jinsia moja.
Baadhi ya wakazi wa Katoliki kama vile Christopher Lani wa Lilongwe, mji mkuu wa Malawi, Pia anasema hawezi kutoa baraka kwa mahusiano ya jinsia moja.
Msimamo wangu ni hapana kwa ndoa za jinsia moja. Wanasema mambo mawili wakati mmoja. Mafundisho yanasema kwamba ndoa ni kati ya mwanamume na mwanamke.
Makanisa kadhaa ya Kikatoliki barani Afrika, ikiwemo yale ya nchini Nigeria na Kenya, pia yamepinga tangazo la Vatican. Lakini licha ya hilo, baadhi ya jamii ya LGBTQ ambao wameomba wasitajwe kutokana na kuhofia usalama wao, wana matumaini na kusema wana hamu kubwa ya kusubiri hizo baraka.
Katika nchi kama Malawi nafahamu itachukua muda mrefu. Kama nikipewa fursa nitalichukua hilo, lakini kwa sasa naweza kusema kwa kweli sijaliona hilo likitokea haraka sana katika nchi za Kiafrika.
Tangazo sio tu limechochea mjadala mkali miongoni mwa Wakristo, lakini pia ndani ya taasisi za haki za binadamu. Wonderful Mkhutche, mwenyekiti wa kundi la kutetea haki za binadamu la Humanist Malawi, anasema msimamo wa makanisa ya Afrika kama Malawi si rahisi kubadilika.
Hilo ni wazo ambalo huenda litakuwa miongoni mwa watu katika nchi, sio tu kwa waumini wa Katoliki. Kwa hiyo katika miaka ijayo tunaweza kuona mabadiliko ya msimamo wa baadhi ya wanachama au hata viongozi.
Kubadili mawazo huenda lisiwe rahisi. Mwezi Julai mwaka 2023, viongozi wa kidini walioongoza maandamano ya mtaani kupinga ushoga, ambao hivi sasa ni kosa la kihalifu na adhabu yake ni kifungo cha hadi miaka 14 jela. Papa Francis katika siku zijazo baada ya tangazo hilo alikiri juu ya mabishano na kuwashawishi watu kukumbatia mabadiliko. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, matangazo yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usitoke kando ya televisheni yako, bado tuna taarifa za kukuarifu. Naam, unaendelea kuangalia matangazo haya na hivi leo basi maeneo ya Maryland, vilevile Virginia na Washington DC yamekabiliwa na saruji kubwa katika maeneo yake, mitaa ikiwa imejaa barafu na baadhi ya maeneo kufungwa kama vile shule na maduka na maeneo muhimu ambayo watu wanatembelea. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika maeneo mbalimbali ya Maryland, Washington DC, lakini vilevile Virginia.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari kutoka maeneo yote ulimwenguni. Na hivi sasa tunaelekea katika chumba chetu cha habari kujua mengineyo yanaendelea huko. Hubbah Abdi.
Alabama inatarajiwa kuendelea baadaye mwezi huu na utekelezaji wa kwanza mauaji ya mtu ambaye alikutwa na hatia, na hatua hiyo itafanyika kwa kutumia gesi ya nitrojeni. Kenneth Smith alihukumiwa kwa mauaji mnamo mwaka 1988 amepangwa kunyongwa huko Alabama Januari 25 kwa kutumia njia hiyo ambayo maafisa wa utekelezaji watamfunga maski usoni kilichounganishwa na mtungi wa nitrojeni iliyokusudiwa kumkosesha hewa. Majimbo ya Marekani yamebaini imekuwa ni vigumu kupata dawa aina ya barbiturates zinazotumiwa katika kuua kwa njia ya sindano. Kwa kiasi ni kwa sababu ya marufuku ya Ulaya Kuyazuia makampuni ya dawa kuuza dawa ambazo zitatumika katika unyongaji. Matokeo yake, baadhi ya majimbo yameamua kufufua mbinu za zamani kama vile kupiga risasi. Hata hivyo, Alabama, Mississippi na Oklahoma zimeanzisha mpango mpya wa kutumia gesi. Moshi mwingi ulitanda katika eneo la mpaka kati ya Israel na Lebanon leo Ijumaa, huku mvutano kati ya nchi hizo mbili ukiendelea kuwa juu. Mpaka wa Israel na Lebanon umekuwa ni sehemu ya mapigano ya kila siku, lakini haujafikiwa kuwa vita. Eneo hilo pana linaelekea kuwa hatari sana kuelekea kuongezeka kwa vita vilivyochochewa na vita vya Gaza. Wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran wamekuwa wakifanya mashambulizi katika mpaka wa kusini mwa Lebanon kwa majeshi ya Israel, wakiwaunga mkono washirika wa Palestina, wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Matenki ya mafuta katika kituo cha kuhifadhi mafuta katika mji wa Klintsy nchini Russia yalishika moto baada ya jeshi kuangusha ndege isiyo na rubani ya Ukraine. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa mkoa Alexander Bogomaz. Kwa mujibu wa taarifa za awali, hakuna mtu aliyejeruhiwa katika tukio hilo, Bogomaz alisema, akiongeza kuwa moto huo ulikuwa ukizimwa na idara ya zimamoto. Kwa mujibu wa gavana kupitia mtandao wa Telegram, ndege isiyo na rubani iliangushwa na Wizara ya Ulinzi kwa kutumia njia za kielektroniki za redio. Wakati lengo la angani lilipoharibiwa, silaha zake ziliangushwa kwenye eneo la ghala la mafuta ya Klintsy. Bogomaz alisema ndege nyingine mbili zisizo na rubani za Ukraine zilidukuliwa kwenye maeneo mengine ya Bryansk na vitengo vya ulinzi wa anga. Kanda za nadra ambazo taasisi ya wataalam ya Korea Kusini ilizipata zilionyesha wanafunzi wawili wa shule ya sekondari wenye umri wa miaka 16 huko Korea Kaskazini wakihukumiwa kifungo cha miaka 12 jela na kazi ngumu kwa kutazama na kusambaza filamu na tamthilia za Korea Kusini. Katika video hiyo ambayo Reuters haiwezi kuthibitisha kutoka vyanzo huru, wanafunzi hao wawili waliweza kuonekana wakiwa wamesimama kwenye kesi mbele ya mamia ya wenzao. Kulingana na maelezo kwenye video hiyo, wanafunzi hao walikuwa wameshtakiwa kutazama na kusambaza filamu nyingi, tamthilia na video za muziki kutoka kwa utawala wa Korea Kusini.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Turejee katika taarifa nyingine hapa Marekani ni kwamba Rais Joe Biden na rais wa zamani Donald Trump inaonekana watapambana tena katika uchaguzi wa rais mwezi Novemba Marekani. Lakini maswali kuhusu matatizo ya kisheria na umri wa wagombea wote wawili nao yanazungumziwa. Mwandishi wa White House Patsy Widakuswara anaangalia kitu gani kitatokea endapo mmoja wao atalazimika kutoka katika kinyang'anyiro. Khadija Riami anaisimulia ripoti hii hapa studio.
Rais wa zamani Donald Trump anakabiliwa na makosa 91 ya uhalifu huku walau kesi moja ikitarajiwa kufanyika mwaka huu. Masuala ya afya yanaweza kumwingilia Rais Joe Biden ambaye ana miaka 81.
Kichwa cha habari: umri wa juu wa Biden ni tatizo kubwa, lakini umri wa Trump, hiyo sio tatizo.
Au Trump ambaye naye ana umri wa miaka 77.
Usiku mkubwa itakuwa ni Novemba, wakati tukichukua tena nchi yetu.
Lakini kitu gani kitatokea endapo mmoja wao atakufa au atakuwa mgonjwa kabla uchaguzi wa Novemba? Kama ikitokea katika mikutano ya uteuzi wa chama chao, baadhi ya majimbo huenda yakasukuma mbele tarehe ya uchaguzi wa awali ili kuwaruhusu wagombea zaidi kuingia katika ushindani. Mshindi katika uchaguzi wa awali atatangazwa rasmi kama mgombea urais wa chama katika mkutano wa uteuzi rasmi wa kila chama. Wa Republican watafanya mkutano wao mwezi Julai na Wademokrat watafanya mkutano wao mwezi Agosti. Kama mgombea wa mbele atatoka na hakuna mgombea aliyepata wingi wa kura, wajumbe wanaweza kimsingi kumchagua mtu mwingine.
Kutakuwa na uhuru mkubwa kwa wajumbe hao kufanya mashauriano, kumteua mtu mwingine ambaye hakuwa katika kuwania uteuzi. Hilo limewahi kutokea katika historia, lakini itakuwa ni juu ya mkutano wa chama kuamua nani wamteue kuwa mgombea wa chama cha Republican au wa Democrat.
Endapo mgombea atajitoa baada ya mkutano wa chama, vyama huenda vikawakutanisha tena wajumbe kuchagua mgombea mbadala.
Na hakuna dhamana kwamba atakayechaguliwa alikuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais. Baada ya uchaguzi ni mchakato kama huo. Hata kama tuseme Biden anashinda na hawezi kufanya kazi, makamu wake wa rais Kamala Harris hatakuwa moja kwa moja kwamba anachukua nafasi yake na wajumbe watapiga kura tena. Lakini nini kitatokea kama wajumbe hawakubaliani?
At that point, the election would go to the House of Representatives.
Ikifika wakati huo, uchaguzi utakwenda katika baraza la wawakilishi kama hakuna mgombea ambaye anaweza kupata wingi wa kura, na hivyo uchaguzi wa kweli unaishia katika kitu ambacho hatujakubaliana nacho kwa miaka kadhaa.
Kama rais mteule atafariki baada ya bunge kurasmisha matokeo ya uchaguzi hapo Januari 6, makamu rais mteule ataapishwa kama rais. Yoyote kati ya haya matukio huenda ukawa ni mchakato usio mzuri ambao utaishia mahakamani, hasa kama matokeo yatapingwa. Na wakati nchi imewahi kushuhudia vurugu zilizotokea katika bunge la Marekani zilizofanywa na wafuasi wa Trump hapo Januari 6 mwaka 2021, huenda ikageuka vurugu za umwagaji damu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
The biggest problem in this crisis is malnutrition.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natumu nilikuwa tafuta tu makuni.
Naam, na katika VOA Mitaani tunakwenda DRC ambako wakimbizi na wakazi wa kawaida wanatoa maoni yao na matarajio yao kuhusu kuapishwa kwa Rais Felix Tshisekedi hapo kesho siku ya Jumamosi mjini Kinshasa kama rais wa Kongo DRC kwa miaka 5 ikiwa ni muhula wake wa pili. Wakimbizi wakiomba Tshisekedi kufanya jitihada zote ili warudi kwenye vijiji vyao. Austere Malivika yuko Nyiragongo.
Katika VOA Mitaani tumetembelea hapa wilayani Nyiragongo ambako tunakutana na baadhi ya wakimbizi. Wengi walikimbia makazi yao kutoka wilayani Rutshuru na wengine Nyiragongo, wakipatikana katika baadhi ya kambi hapa wakiomba Rais Felix Tshisekedi aweze kuwarejeshea amani.
Nifurahi prezida wetu Tshisekedi anapita, tunaweza tarajia kusema ase turudie kwetu, afanye nguvu bale badui babakimbize barudie kwabo Rwanda, siye bakimbize ba huku Mukongo turudie, kila mtu arudie kwabo.
Atumalizie vita, bakimbizi barudie kwabo. Hii vita inakawa depuis ilianziaka tunafika mu nani ya kuvote, si ndio? Vote inakuwa aetu. Sasa utaniambia wale basha vote, hakuna, hatuvote. Yeye anapenda nini? Tuone makali yake, tuone makali yake sai mwa Goma. Tulimvote juu vita, tumalizie vita. Bakimbizi barudie kwabo.
Sisi sio watu wa kuishi kwenye kambi siku zote. Ndugu zetu wameteseka katika kambi, aone ingisi anaweza akawatosha kwenye Nyiragongo, tubakie na nchi yetu vizuri. Ni hiyo tu.
Utafahamu kwamba Rais Felix Tshisekedi anaapishwa hapo kesho Jumamosi katika mji wa Kinshasa, na alipata kura nyingi kutoka kwa wakimbizi kwa sababu walichokitaka ni amani.
Ya makambi watu wanaendelea kufa, tunagonjwa, hatuna chakula, hatuna lolote. Tunachoomba tu, matarajio makuu tunayoomba Rais Felix ni kufanya nguvu iwezekanavyo aweze kuwaondoa hao wauni wa M23 huko Rutshuru, tupate gisi tutarudi kwetu na sisi tupate kuishi maisha ambayo tulikuwa tunaishi kama zamani.
Baada ya Nyiragongo tunakwenda Butembo, Kivu Kaskazini, ambako vile vile tunakutana na wakulima na hata vile vile wakazi wa kawaida.
Rais Tshisekedi tunamuomba kwanza anje tuletea salama.
Sasa tuletea salama na kila kitu chote chitazipeleka sawa sawa.
Tshisekedi mwenye hasa pita, Mungu asasaidia niko napita. Cha muhimu kweli ashatufundisha watoto bora, njoo aongeze na chenye chiko pale, aende mpori aangalie vya kutokea mpori kama kuko namuna gani, juu fujo ikeisha mupori na chakula vikisha komala vikishafika pa Butembo pale, tutakuwa na tunakuwa bie na vita na krize na itaisha.
Kwa sababu kitu yenye iliharibika mu miaka mingi vile, na tena naomba tu iishe polepole. Mais l'essentiel afatilie tuone ke iko naenda mbele na kuleta ile sécurité. Si l'essentiel tupate kwanza maelema de base vi maisha ya kawaida ya kila siku tuishi ile.
Wananchi hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa jumla wakisema wanachokihitaji ni amani na usalama. Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Nyiragongo.
Safi Malivika kwa taarifa hiyo ya VOA Mitaani, na nipende tu kukumbusha kwamba mtazamaji wetu kwamba siku ya kesho ni siku ambapo Rais Tshisekedi anaapishwa, na tutakuwa na matangazo haya ya redio, lakini vile vile katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Habari nyingine ambazo tayari tumekusomea ni mzozo wa kibiashara baina ya mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umesababisha wafanyabiashara kuitaka jumuiya hiyo kuweka vikwazo dhidi ya nchi zitakazokiuka mkataba wa Afrika Mashariki. Taarifa nyingine ni kwamba Donald Trump ataendelea kubaki katika orodha ya wagombea urais wa Marekani kupitia chama cha Republican katika jimbo la Washington. Habari nyingine ambayo pia tunaifuatilia ni kuhusu hali ya hewa hapa Marekani wakati wa kipindi hiki cha snow na theluji kubwa. Basi majimbo mbalimbali yamekabiliwa na theluji ikiwemo jimbo la Washington DC, lakini vile vile Virginia na Maryland. Ni taarifa ambazo unaweza kuzipata kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tunakamilisha matangazo haya moja kwa moja kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Tufuatilie zaidi kupitia mtandao wetu, tunapatikana pia katika Facebook na Twitter. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa ni Mary Mgawe na nakusihi sana uwe na usiku mwema. Tuonane tena wiki ijayo siku ya Jumatatu panapo majaliwa. Mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe, kule pia unaweza kurusha maoni yako ili kutoa taarifa kwamba ungependa kuona nini katika Duniani Leo. Shukran sana kwa nasi.